Baada ya klabu ya Pamba Jiji kupanda ligi kuu, imeamua sasa iweze kuachana na kocha wao aliyekuwa akifahamika kama Mbwana Makata. Makata alisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kama ikipanda ligi kuu ataweza kuongezewa mkataba mwingine wa mwaka mwingine wa ziada. Lakini mazungumzo ya kuongeza mkataba mwingine yalikuwepo, ila baada ya mabadiliko ya uongozi imeshindikana kwa sababu klabu ya Pamba Jiji imebadilisha uongozi. Baada ya uongozi ulioingia mpya, wameamua kubadilisha mazungumzo, na kwa sasa Pamba Jiji imeshaanza kutafuta kocha mwingine na wamelenga kutafuta kocha mwingine wa kigeni nje kabisa Tanzania, ambapo taarifa za ndani zinadai kuwa uongozi wa Pamba Jiji uko mbioni kabisa kumteua aliyekuwa kocha wa Simba na Tabora United Goran Kopunovic kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, ambapo jamani raia wa Serbia. Mseba huyo anaenda kuchukua nafasi ya Mbwana Makata ambaye inaelezwa kuwa uongozi wa timu hiyo umeshakwisha kumpa ule mkono wa kwaheri kuachana naye. Kwa sasa hivi wanaamua watafute kocha wa kigeni, na huyu kocha yupo katika klabu ya Tabora United, ambapo pale Tabora United mambo yanaonekana ni magumu kutokana na timu kuwa na wakati mgumu kwa msimu huu ambao ni msimu wake wa kwanza kupanda ligi kuu, na ilipopanda wakati huo ilikuwa inaitwa Katayoski na kwa sasa inaitwa Tabora United, na sasa wapo katika nafasi mbaya ambapo hadi hivi sasa wapo kwenye mfumo wa playoff. Hadi hivi sasa wameshacheza playoff moja huku wakiwa na 90% za kuweza kushuka daraja kutokana na kufungwa bao 4-0 katika playoff ya kwanza dhidi ya JKT. Kwa sasa hivi wana wakati mgumu sana ambapo ni ngumu kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri kwa sababu goli 4 ni nyingi, lakini mchezo ni dakika 90, kwa hiyo tusubirie. Lakini kwa sasa taarifa ni kwamba uongozi wa Pamba wapo mbioni kabisa kumchukua kocha huyu kwa sababu kocha huyu mwenyewe kashaona mwelekeo wa timu bado haupo vizuri, na kocha huyu hawezi akakubali akacheze katika michuano ya chini kule katika championship, wakati huku ndipo kuna dili. Kwa hivyo wasa wake mzuri lazima akubali dili hili, na kwa sasa nahisi mambo yapo vizuri kwa sababu kocha huyu mwenyewe yupo tayari, kwa sababu wakati mwenyewe unavyotazama ni wakati ambao klabu ya Tabora United ipo katika wakati mgumu. Kwa hivyo ikiwa katika wakati mgumu ni wasawa yeye kuweza kuondoka. Kwa hivyo Pamba Jiji wameamua waweze kuvuta simu na kumshawishi kocha huyu aweze kujiunga na klabu hiyo kwa msimu ujao. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?